Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele inayofuata hapo mbele. Asante.
Yap, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu uko poa. Leo bwana tunaleta update hii hapa ambayo hii hapa bwana inahusiana na msanii Konde Boy, Konde Gang, Jeshi. Hapa tunamzungumzia Harmonize. Sasa bwana, kama unavyofahamu ni kwamba miaka mingi sana hivi sasa ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea katika media za hapa Tanzania, ambapo bwana kulikuwa kuna baadhi ya media zilikuwa hazipigi ngoma kabisa zinazotokea WCB Wasafi, ambapo bwana hicho kitu kilishawahi kufunguliwa au kilishawahi kuzungumzwa na CEO mwenyewe wa WCB Wasafi. Hapa tunamzungumzia bwana Diamond Platnumz Simba, Chibudi Chibudei, ambapo bwana Simba alifunguka katika moja kati ya vipindi vya redioni, na pia vile vile hicho kipindi kilishawahi kurushwa YouTube siku chache tu zilizopita, miezi michache iliyopita, ambapo Diamond aliongea vitu vingi sana kutoka moyoni, jinsi ambavyo anavyogharamia wasanii, anavyofanya promotion, anavyoandaa wasanii, anavyotoa gharama kubwa katika kushuti na kuandaa video za muziki, ambapo hapo moja kwa moja alishawahi kugusia baadhi ya wasanii ambao wamemtoa hela nyingi sana kama vile bwana Konde Boy Harmonize. So Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao Diamond Platnumz yeye mwenyewe anasema kwamba ametoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kuwaweka katika ramani ya muziki hasa wa Bongo Flava na Afrika kwa ujumla, ambapo basi lakini kuachana na hayo yote, lakini still kulikuwa kuna media zilikuwa zikiwabania wasanii hao ngoma zao zisiwe zinapigwa katika media hizo kutokana na vitu vya hapa na pale. Moja kati ya media hizo bwana sio nyingine bali ni Clouds. Hapa nazungumzia Clouds FM, ambapo bwana ngoma zilikuwa pale za kutoka WCB zilikuwa hazipigwi kabisa. Sasa basi, baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kugonga ngoma zake au habari zake kusikika ndani ya Clouds Media, ni kwamba hatimaye bwana Harmonize TZ ameshikwa mkono na media hizo za Clouds kuelekea tunzo za MTV EMA 2019. Sasa bwana, kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Clouds FM Tanzania na Clouds TV wameposti tangazo la kuhamasisha watu kumpigia kura Konde Boy, Harmonize, Konde Gang, Jeshi. Bwana Clouds FM Tanzania na pia vile vile Clouds TV wametoa tangazo au wameposti, ambapo katika posti hiyo bwana walikuwa wanahamasisha watu wampigie kura Harmonize, ambapo hicho ni kitu kidogo ambacho kimeshtua kidogo watu wengi sana. Nikaona bora na wewe pia nikusogezee ujue kwamba nini bwana huko town kimetokea mjini Instagram. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Pia vile vile ni kwamba Clouds Media wameandika mpigie kura msanii Harmonize TZ kwenye tunzo za MTV EMA kwenye kipengele cha msanii bora wa Afrika ili uweze kumpigia kura, bonyeza linki kwenye bio yake. Best African Act. Jambo hili ni kwamba limeshtua sana watu wengi na si kawaida kwa wadau wa mambo wanaosema kuwa hii limewezekana baada ya Harmonize kuachana na lebo hiyo ya zamani ambayo alikuwa anaifanyia kazi au alikuwa yuko managed chini ya lebo hiyo ya WCB, ambao ni mahasimu wakubwa sana wa Clouds Media. Kwa hiyo ni kwamba bwana, kujitoa kwa Harmonize pale WCB kumesababisha mzee mzima Harmonize sasa hivi Konde Boy kupata support katika media tofauti tofauti ambazo zilikuwa ni mahasimu wa media hiyo ya Wasafi TV, ambapo hiyo hapo sio nyingine, kwanza tunaanza na hiyo ya Clouds Media Group. So kwa sasa hivi bwana Harmonize anapata support, full support kutoka kwa upande huo wa Clouds Media Group, ambapo kama ulivyoona ni kwamba katika page za Instagram bwana Clouds wamemsaidia Harmonize au wanamwombea kura au wanahamasisha wananchi wampigie kura zaidi ili Harmonize apate kushinda katika zile tunzo ambazo amekuwa nominated ambazo anawania za MTV EMA 2019. So na wewe pia kama unataka bwana kumpigia kura Harmonize, hebu nenda pale katika link yake katika bio, ukikliki tu pale moja kwa moja itakupeleka kwenye kupiga kura, ili mradi tu bwana tunzo ije Afrika Mashariki. That's it. Bwana, kitu kingine ambacho kimetokea kuhusiana na Konde Boy Harmonize ni kwamba kuhusiana na tamasha la Fiesta.
Bwana, ni kwamba msanii wa muziki nchini aliyekuwa anafanya kazi zake chini ya lebo ya WCB Wasafi Classic Baby ambayo iko chini ya management au iko chini ya management ya CEO wa WCB ambaye ni Diamond Platnumz, ambaye siku kadhaa tu zilizopita msanii Harmonize alijiungua kufanya kazi chini ya lebo hiyo na kuanzisha lebo yake ambayo inakwenda kwa jina la Konde Gang au Konde Music Worldwide. Ni kwamba Harmonize bwana huenda mwaka huu akashiriki tamasha kubwa la muziki la Fiesta 2019, ambapo tamasha hilo bwana liko chini ya media ya CLOUDS Media Group, na kama ulivyoona katika hapo mwanzoni nimekueleza kabisa kwamba CLOUDS sasa hivi wanamsupport sana Harmonize mpaka wanamuombea au wanashawishi na kuhamasisha wasanii na kuhamasisha wananchi wampigie Harmonize kura katika tunzo za MTV EMA. Na basi moja kwa moja kuna uwezekano wa Harmonize bwana ukamuona katika jukwaa la Fiesta 2019. So ni kwamba hayo bwana yamekuja mara tu baada ya Harmonize kuonekana kuwa karibu na mmoja wa wanafamilia wa CLOUDS ambaye pia ni mwandaaji mkubwa wa tamasha hilo. Aidha, imetangazwa kwamba kwa hivi karibuni tu ni kwamba Harmonize bwana ataweka wazi management ambayo itakayokuwa inamsimamia kazi zake za muziki ndani na nje ya Tanzania. So that's it bwana, kama unavyomwangalia, kama unavyomfuatilia Harmonize ni kwamba kwa sasa hivi anaonekana yuko na baadhi ya watu fulani hivi, lakini pia vile vile sasa bado hajatangaza official kwamba ni management ipi sasa hivi inayomsimamia, lakini hivi karibuni tu inasemekana kwamba atasema kwamba atatangaza kwamba ni management ipi inamsimamia kwa kazi za ndani na nje ya Tanzania. So that's it. Hivyo ndio vitu viwili ambavyo niliviandaa leo, ni kwamba hiyo issue nzima ya CLOUDS kuanza kumsupport Harmonize baada tu ya kutoka WCB, na pia vile vile issue ya pili ndio hiyo bwana, inawezekana katika jukwaa la jukwaa ambalo linaandaliwa na CLOUDS Media ambalo linakwenda kwa jina la Fiesta, ni kwamba inawezekana bwana tukamuona bwana Konde Boy pale akiperform on the stage katika zile kama kawaida yake, anaweza ukasikia katika Fiesta pale ukasikia kushoto kulia, kushoto kulia, then 7 drop that. Yeah, that's it. Bwana, hicho ndo nilichotaka nikuandalie kwa leo. Bwana, cha msingi zaidi ni kwamba wewe uwe karibu na channel yetu kwa ajili ya update nyingine kibao kama hizi. Hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. That's it. Your boys out.